Aya inayofuata Allah anasema illa tansuruhu, Allah kamtuma kwenu mtume wake, na mnaona hatari inayomkabili kwa maadui zake, lakini bado mnataka mumtelekeze, mumsaliti, muachie maadui zake wafanye wanavyotaka. Sasa kwa taarifa yenu, nani wanaambiwa? Alladhina amanu. Aya zimeanza huko juu, ya ayuha alladhina amanu illa tansuruhu, enyi waumini, kama hamkumlinda huyu mtume wa Mungu. Angalia watu wa dunia wanavyolinda viongozi wao, tena wanawalinda kwenye mambo ya batil, lakini wako vizuri, watiifu, wanyenyekevu. Mtu analazimika afe yeye mwanzo kuliko kiongozi wake, lakini waumini wanazembea. Sasa Allah anaambia illa tansuruhu, kama nyinyi hamkutaka kumnusuru mtume wa Allah, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah mwenyewe keshamnusuru huyu mtume wake. Illa tansuruhu, kama hamkumlinda, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah ameshamlinda mtume wake. Illa tansuru rasulahu, kama nyinyi waumini hamtomnusuru mtume wake Allah, fa inna Allaha nasiruhu, eleweni Allah ndiye anayemnusuru mwenyewe. Wa hafadhahu wa hafidhuhu, na Allah ndiye anayemuhifadhi. Fa inna Allaha nasiruhu wa hafidhuhu, Allah ndiye anayemnusuru mtume wake na ndiye anayemuhifadhi na majanga mbalimbali. Wa jawabu sharti mahdhufun, jawabu ya sharti kwenye sentensi hii kimaandishi haipo. Takdiruhu, lakini inakadiriwa, fasayansuruhu Allahu, illa tansuruhu fasayansuruhu Allahu, kama nyinyi hamkutaka kumlinda, Allah mwenyewe anamlinda. Yeye ndo aliyemtuma na kamhakikishia atakuwa salama mpaka amalize jukumu lake la kazi alilopangiwa. Sasa nyinyi kataeni, mtelekezeni, mwachieni. Fasayansuruhu Allahu, Allah mwenyewe atamnusuru mtume wake. Hiyo ndo jawabu sharti ambayo kimaandishi haipo. Dalla alaihi qauluhu, dalili inayoonyesha kwamba hii ndo jawabu, Allah mwenyewe atamlinda, ni maneno yanayofuata hapo mbele. Faqad nasarahu Allahu idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari. Mbona Maka alitoka peke yake na mwenzake mmoja tu, hamkumlinda nyinyi? Wakati ilipotangazwa hijra, Waislamu watoke kwenye mji wa Maka ambao watawala wake ni makatili, wanawadhalilisha watu kwa sababu ya dini yao, ya imani yao. Wakaambiwa wahame kwenye mji ambao wanakandamizwa, wahamie kwenye mji wa Madina ambapo watafanya ibada zao kwa uhuru. Lipotoka agizo hilo, Maka wakaweka ulinzi mkali mipakani, hawaruhusiwi watu kutoka. Wapo kwao Maka wananyanyaswa na hawakuruhusiwa kutoka. Hijra ni amri inatoka kwa Allah, wahame Waislamu wahamie mji mwingine. Wenye mji wao wa Maka wakasema hili hatulikubali, tatizo kwetu litakuwa. Wakazungusha mji wao wote, njia zote muhimu, ulinzi mkali, haruhusiwi mtu kutoka, abakie hapo hapo, lakini hayuko huru, anadhalilishwa, anakandamizwa. Kwa hiyo kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa si kazi rahisi, isipokuwa kwa watu wenye kujiamini au wajanja sana. Sasa kwenye kipindi kigumu ambacho mtume mwenyewe anawindwa na agizo, azimio la kwamba auawe Muhammad limeshatoka, katoka mwenyewe tu peke yake, na wapili yake ni rafiki yake Abu Bakar Siddiq.
Alipotoka Muhammad Maka kwenda Madina, hamkumlinda nyinyi, na katoka salama mpaka kafika Madina salama. Ni kipimo kwamba Mola wake ndo anayemlinda na sio nyinyi. Kwa hiyo mkikataa sasa hivi kwenye hali hii ngumu kumlinda, illa tansuruhu, kama nyinyi mkakataa kumnusuru, sayansuruhu Allahu, Allah mwenyewe atamnusuru. Na ishara ya kwamba Allah anao uwezo wa kumnusuru, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipotimuliwa na makafiri, walipokuwa wanamuinda makafiri kwa lengo la kumdhuru, Allah alimlinda, Allah alimnusuru. Walmaana, na maana ya maneno in lam tansuruhu antum, kama nyinyi waumini hamkumnusuru mtume wa Allah, fasayansuruhu Allahu alladhi nasarahu, atamnusuru Allah ambaye toka hapo alishamnusuru. Hina kana thaniya thnaini, pale alipokuwa kwenye safari ya watu wawili. Kana thaniya thnaini, alikuwa yeye ni wa pili kwenye safari ya watu wawili, ana mwenzake mmoja tu, yeye ndo wa pili. Haithu lam yakun ma'ahu ansarun wala a'wanun, kasafiri safari ngumu kwenye mazingira ambayo hakuwa na wakumnusuru wala hakuwa na wasaidizi wala hakuwa na walinzi. Katoka Maka mpaka Madina, mlimlinda nyie, na kafika Madina safely, salama kabisa. Idha akhrajahu alladhina kafaru hina kharajuhu hina khurujihi min makkati muhajiran, alinusuriwa na Mola wake pale alipotoka Maka akikusudia hijra, anahamia Madina, ila almadinati almunawwara, katoka kwenye mji wa Maka anakwenda zake Madina mwenyewe tu na sahibu wake mmoja. Wa usnida ikhrajuhu ila alkufari liannahum aljauhu ila alkhuruji, kutoka kwa mtume Maka kuelekea Madina kuna nasibishwa na makafiri. Allah akasema idh akhrajahu alladhina kafaru, alipotolewa na makafiri kwenye mji wa Maka. Makafiri ndo walomtoa? Ndio, makafiri ndo walomtoa. Kivipi? Liannahum aljauhu ila alkhuruji, wametengeneza mazingira sio rafiki yakamlazimisha mtume ahame. Huo usiku waliohama walishapangwa wauaji wa kabila zote za Kikureshi wampige pigo la mtu mmoja tu, ili damu yake ienee kwa makabila yote, pasije pakatokezea vita vya kulipizana kisasi. Wasije wakasema watu wa kabila yake kauawa fulani, hatukubali. Waambiwe hata na kabila yake mwenyewe kuna watu hawamtaki, akina fulani walishiriki kumuua, na hawa basi wapigeni. Watu ni wataalamu kwenye kupanga yao. Kwa hiyo walipanga jambo likawa limemlazimisha mtume atoke Maka. Kwa hiyo makafiri ndio waliomtoa kwake, hapakuwa tena mahala salama kuishi. Kwa hiyo makafiri walipomtoa Maka, akalazimika kutoka pale kuhamia mji mwingine. Katoka yeye na mwenzake mmoja tu chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndo aliyemnusuru, Allah ndo aliyemlinda, Allah ndiye aliyemsaidia. Wataamaru ala katlihi, makafiri walishapanga mpango wa kumuua mtume usiku huo aliyohama. Hatta tarra ila alhijrati, mazingira yaliyoandaliwa dhidi yake ndiyo yaliyomsukuma ahame. Kwa hiyo ndiyo sababu ya kusemwa makafiri wamemuhamisha. Haikumkinika tena kubaki kuishi Maka, kahama kwa vitimbi vya makafiri. Kwa hiyo katoka kwenye mazingira magumu, kwenye mji hatari, akaelekea mahala penye usalama wake. Thania thnaini, akiwa ni wa pili katika safari ya watu wawili. Watu wawili tu wamehama usiku. Ai, maana yake ahadu thnaini, yeye mtume alikuwa ni mmoja katika safari ya watu wawili, la thalitha lahuma, hapakuwepo na mtu watatu, ni watu wawili tu. Huwa Abu Bakari Siddiq, Abu Bakari ni Siddiq radhiallahu anhu ndiye aliyefuatana naye usiku huo, na watu wachache ambao kimkakati walipangwa kufanikisha safari hii. Mtume alifanya maandalizi ya kuhama kwake Maka, akatengeneza kile mnaita mchongo wa safari yake mpaka atakapofika Madina. Kwa hiyo katoka Maka anaelekea Madina, lakini anajua njia maarufu zinazojulikana za kutoka Maka kwenda Madina zote zitakuwa zimekaliwa na maaskari. Kwa hiyo hakutaka kupita njia maarufu au maalum zinazojulikana, kapita panya road. Kwa hiyo alimtafuta mtaalamu wa njia za maporini zitakazokuwa nyepesi, shortcuts. Akatengenezewa ramani, itabidi utoke hapa upite hapa upite hapa upite hapa, na safari hii huwezi kwenda moja kwa moja, lazima upate mahala upause kidogo, upumzike. Wakachagua mahala fulani kuna pango, mtaenda kujihifadhi kwa muda hapo. Sasa wakiwa hapo watahitaji huduma ya chakula, maji ya kunywa. Akaandaliwa mtu wa kuwapelekea chakula. Kwa hiyo mtu wa ramani wa kuwatengenezea njia ni mmoja tu, ambaye anajulikana huyu ni mwaminifu, atatunza siri hii. Nani atapeleka huduma ya chakula? Ni mtu mmoja tu, tena mwanamke, na alikuwa mjamzito, ni Asma binti Abi Bakar, mtoto wa huyo Abu Bakar. Atayarisha chakula akawapelekea mpaka Gharu Hira, halafu wanarudi zake Maka. Mtu mwingine aliyeandaliwa ni mfugaji, mtu na mifugo yake, kapangwa jukumu lake. Wale wanatembea na wanyama wao, na sehemu nyingine wataenda kwa miguu. Na Maka ilikuwa ina wataalamu wa fani mbalimbali. Kuna watu wa kufuata footsteps, wakiona unyayo tu wanakuambia huu unyayo wa fulani, kapita fulani. Hawa walitoka wamepita njia hii, alama ya wanyama waliopandia hawa. Kwa hiyo alitafutwa huyu bwana mfugaji, akafuata athari ya nyayo walimopita Mtume na sahibu wake. Kwa hiyo wao wamepita na huyu bwana anafuata zile athari. Wanyama wake wengi watafuta zile alama za wanyama waliopandia. Kwa hiyo imetengenezwa mikakati mpaka safari ikakamilika, na wakatoka kutoka Maka mpaka Madina salama, ingawaje walifuatiliwa sana, lakini hawakupatikana. Ndo kusema Allah mwenyewe kawanusuru, mwenyewe kawalinda. Sasa nyinyi mkikataa, sio kwamba yeye mwenyewe aliyemtuma hana uwezo wa kumlinda, mwenyewe uwezo wa kumlinda anao. Nyinyi mkigoma, gomeni tu. Mbona mwenyewe kamnusuru? Faqad nasarahu Allah, Allah kamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, pale alipotolewa na makafiri Maka akiwa ni wa pili katika watu wawili. Watu wawili tu wamesafiri. Idh huma fil ghari, mahala ambapo ni pakusimliwa panapoonyesha nusura ya Allah, pale walipokuwa pangoni, walipoingia, walipofika kwenye hilo pango Gharu Thauri, Abubakar akamwambia Mtume, subiri kwanza hapa nje, niingie mimi ndani nikaandae mazingira. Mapangoni mna viumbe wengi wa hatari wanaishi, nge, nyoka, nani. Kwa Abubakar kashuka kuangalia usalama. Hamkuwa na wadudu, lakini mna vitundu vitundu kwenye mawe yale.
Kachana chana nguo zake akashindilia kwenye vile vitundu kama kalafati, kama mna vidudu vibaya visitoke kuja kuwadhuru. Kajitahidi kuangalia kila sehemu kwenye tundu, kaziba. Alafu ndo akamwambia Mtume ingia, wakaingia wakapumzika. Lakini kwa sababu walikuwa wanawindwa, wamekuja wataalamu wakafuata athari zao mpaka hapo kwenye pango, wakalizunguka lile pango, wamesimama. Abubakari ndani analia, ambia vipi? Sema ya Rasulullah, hapa walipo mmoja wao akiinama tu anatuona, akiinama tu kuangalia kwa ndani pembeni atatuona. Mtume akamwambia Abubakar, ma balu thnani Allahu thalithuhuma, wewe unafikiri watu wawili ambao watatu wao ni Allah wakoje? Usijali, Allah yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo kweli walijadiliana pale, walipokwisha wakapiga yutani wakaondoka, hawakuchungulia, hawakuwaona. Walipoondoka watu wakatoka na wakaendelea na safari yao. Hina kana huwa wasiddiqu mukhtabiina fi naqbi fi jabali Thauri, Allah aliwanusuru na maadui zao ambao walifika mpaka hapo kwenye pango wale maadui, lakini walikuwa wanategemea kwa Allah, woga wanao, lakini Allah aliwanusuru pale walipokuwa kwenye hilo pango la Thauri, na watu waliokuwa wanaofuata wamefika mpaka pale. Sema kwa jinsi tunavyofahamu kwa taaluma yetu, hawa watu watakuwa wameishia hapa, lakini Allah kawahifadhi, hawakuwaona. Idh yaqulu li sahibihi, alinusuriwa huyo mtume na Mola wake pale alipokuwa anamwambia mwenziwe huyo alofuatana naye Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Mtume anampoza mwenzake anayehuzunika, kamwambia la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Hina yaqulu li sahibihi wa huwa Abu Bakar as-Siddiq, alinusuriwa mtume huyu na Mola wake pale alipokuwa anamwambia mwenziwe, na huyo mwenziwe ni Abu Bakar as-Siddiq, tatminan wa tatyiban, anampoza moyo, anamtaka awe na utulivu, asiwe na wasiwasi. Yani mtume anamtoa wasiwasi mwenziwe kwa kumwambia la takhaf, usiogope, fallahu maana, elewa Allah yuko pamoja na sisi, bilmuawanati wa nasri, Allah anatusaidia na Allah atatunusuru, tuko salama na shari za maadui zetu, kwa sababu Allah yuko pamoja na sisi, anatusaidia na atatunusuru. Ruya au rawa Tabari, amesimulia hadithi At-Tabari an Anas, inayotokana na sahaba wa Mtume Anas ibn Malik, anasema anna Aba Bakari radhiallahu anhu qala, Abu Bakari radhiallahu anhu alisema, kasimlia Abu Bakari, baina ana maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil ghari, wakati mimi na mtume wa Allah tulipokuwa pangoni, wa aqdamul mushrikina fawqa ruusina, miguu ya washirikina iko juu ya vichwa vyetu. Yani wamesimama hapa juu, wao wamekaa pembeni ya pango, wanaona wale watu walivyozunguka pale pangoni, lakini wamejificha kwa ndani kidogo, kuna ghoba, wamesimama hapo juu. Abubakar ndo anasimulia, miguu ya washirikina iko juu yetu. Fakultu ya Rasulallah, mimi nikamwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, lau anna ahadahum rafaa qadamahu la yubsiruna, kama mmoja wao ataondoa unyayo wake aseme anasogea pengine tu, akibadilisha position, wanatuona hapa.
Hapa wamesimama hawajachungulia humu ndani, lakini wakijitwist kidogo tu wakatazama vizuri watatuona. Faqala, Mtume akasema, ya Aba Bakrin, ewe Abu Bakri, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, we unadhania vipi watu wawili ambao Allah ndo watatu wao, unafikiri watadhurika na wako na Allah? Kwa hiyo maneno hayo yakamjenga imani, akawa na full confidence, roho yake ikatulia na wakabaki salama. Wakana sababu huzni Abi Bakrin khawfahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sababu ya huzuni aliyokuwa nayo Abu Bakari ni kumwogopea Mtume, maana ndo adui nambari moja wa makafiri. Anasema hapa wakimuona leo hatuna salama. Abu Bakari mmoja hatoweza kupambana na timu ya watu waliokuwepo hapo. Sema hapa leo Mtume akionekanwa, wallahu aalam, lakini jambo litakuwa kubwa. Ndo huzuni yake ilikuwa hapo, anamsikitikia Mtume, wala hakuwa anajali kufa yeye, lakini anamsikitikia Mtume. Na Mtume akamwambia, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, we unadhaniaje watu wawili ambao Allah ndiyo watatu wao? Fanahahu rasulu, Mtume akamkataza Abubakari kusikitika, taskinan liqalbihi, ili kuutuliza moyo wake. Faanzala Allahu sakinatahu alaihi, baada ya kuliwazana walioko pangoni, Allah akateremsha utulivu wake kwa mtume wake. Hakuwa na woga kabisa, moyo umemtulia. Faanzala Allahu, akateremsha Allah sakinatahu, utulivu wake, alaihi, kumteremshia mtume wake. Yani anzala Allahu sukun wa tumaninatu ala rasulihi, Allah aliteremsha utulivu kwa mtume wake. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na pale Allah alileta msaada wake wa jeshi ambalo nyinyi hamlioni. Vile vikosi vinavyotumwa ghafla, Allah alileta pale kikosi cha malaika. Wanadamu hawaoni kitu, lakini katu wasingekuwa na uwezo wa kumdhuru kwa lolote. Allah aliteremsha jeshi lisiloonekana. Tumesifu au tumepitia maneno haya tangu kwenye Suratul Anfal, kwamba Allah wakati mwingine huwa analeta majeshi yake ambayo binadamu hayayaoni majeshi hayo. Kwa hiyo pale pia Allah alileta ulinzi wa kutosha, chochote kingetokea kingedhibitiwa tu pale. Qawahu, Allah alimpa nguvu mtume wake, bijunudin min indihi, kwa jeshi linalotoka kwa Allah, minal malaikati, la malaika. Yahrusunahu fil ghari, jeshi hili lilikuwa linamlinda mtume na mwenziwe pale pangoni. Lam tarauha antum, nyinyi waumini mnogoma kwenda vitani, hamuoni vitu kama hivi. Kaleta jeshi lake pale Allah ambalo nyinyi hamkuwa na uwezo wa kuliona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, akajalia maazimio ya makafiri yakafeli yakawa chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na tamko la Allah ndo likabaki liko juu, azimio lake Allah likawa liko juu. Wa kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, tamko la tauhidi alilokuwa analihubiri mtume ndilo alilopambana kwa ajili yake likawa liko juu. La ilaha illa Allah, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wale washirikina wana miungu yao, nao wanapambana kuilinda. Kwa hiyo tamko la tauhidi la la ilaha illa Allah hiya alghalibatu dhahira, ndilo tamko lililoshinda na likawa ndiyo lenye nguvu, liko juu. Aazza Allahu biha almuslimin, Allah amewapa nguvu Waislamu kwa sababu ya kulilinda tamko la la ilaha illa Allah. Wa adhalla shirka walmushrikin, Na kwa tamko hilo Allah akaudhalilisha ushirikina na washirikina wenyewe. Wallahu azizun hakim, na eleweni kwamba Allah ana nguvu na ni mwenye hikma katika kufanya mambo yake. Wallahu azizun hakimun qahirun ghalibun la yughlabu, Allah ni mwenye nguvu kuliko wote na yeye ndiye mshindi ambaye hashindwi. La yafalu illa ma fihi alhikmatu walmaslaha, katika kufanya kwake mambo Allah hafanyi ila lile ambalo linapitishwa kwa hikma kubwa na kuzingatiwa maslahi ya viumbe. Anayoyafanya Allah yote yanazingatia maslahi na yanafanywa kwa hikma kubwa. Kwa leo inshallah tutaweka hapo aya ya 40, tutakuja kuendelea aya ya 41 kwenye darsa ijayo, ila narudia hapo tuliposoma leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Malakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, mna nini mpaka mkihimizwa kupigana kuilinda dini ya Allah mnakuwa wazito katika ardhi, mnang'ang'ana tu kwenye mambo yenu. Kwa nini mambo ya Allah mnakuwa wagumu kuyatekeleza? Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, tuseme ndo mmeridhishwa na maisha ya dunia kuliko akhera. Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, ndo mmeridhishwa na maisha ya dunia kuliko akhera. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, eleweni si chochote si lolote maisha ya dunia mkiyalinganisha na akhera, isipokuwa maisha ya dunia na raha zake ni kitu kidogo sana. Illa tanfiru, kama hamkutoka kwenda kupigana, yuadhibukum adhaban alima, Allah atakuadhibuni adhabu inayouma. Wayastabdil qauman ghairakum, na atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi wazembe wavivu, ataleta wengine majasiri wenye moyo. Wala tadurruhu shay'a, na nyinyi kukataa kwenu kuipigania dini hamtomdhuru Allah chochote, dini yake itabaki na itapata watetezi tu. Ataleta wengine, anao wengi viumbe wake. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Illa tansuruhu, kama hamkumnusuru mtume wake, faqad nasarahu Allahu, Allah mwenyewe alishamnusuru zamani tu. Idha akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa makafiri mjini kwake Maka, thani ithnaini, akiwa yuko kwenye safari ya watu wawili tu, yeye ni wa pili kwenye safari ya watu wawili. Idh huma fil ghari, pale walipokuwa wamejihifadhi pangoni. Idh yaqulu lisahibihi, alipokuwa mtume wenu anamwambia mwenziwe, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah yuko pamoja nasi. La tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, Allah yuko pamoja nasi. Muamini tu Allah vizuri. Faanzala Allahu sakinatahu alaihi, Allah akateremsha utulivu wake kwa mtume wake. Wa ayyadahu bijunudi lam tarauha, akampa nguvu kwa kumletea jeshi ambalo nyinyi hamlioni. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, Allah akajalia maneno ya makafiri yashuke chini, yani lile wanalolitetea makafiri, kauli mbiu yao ishuke chini, haina maana. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na tamko la Allah ndo liwe juu, la ilaha illa Allah. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Kwa leo tunaweka hapo, wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.